Elsewhere, a boda boda rider in Gitaru, Kabete, Kiambu County has lost his life on the spot after being hit by a public service vehicle near Gitaru along the Nairobi-Nakuru highway. The incident saw an angry mob alleged to be boda boda riders set the matatu on fire. And according to eyewitnesses, the matatu was driving on the wrong side of the road before it collided with the boda boda, killing the rider on the spot. The residents are now calling for the completion of the Gitaru interchange to eliminate the frequent traffic congestion, which they term a death trap. The body of the deceased was taken to Thogoto Hospital Mortuary, while the wreckage of the vehicle was towed to King'eero Police Station.
Jamaa wa nduthi wa pikipiki alikuwa anashuka akienda Wangige, na yeye pia akafikiria vile ameona dereva amerudi pande ya makanga, akaamua kwenda pande ya dereva. Akiamua kuingia, dereva wa Nissan akiamua kuibia barabara, akagonga mtu wa pikipiki na akamuua. Sasa hasira ya wananchi nadhani ndio imechangia kuchomwa kwa hiyo Nissan.
Tukiomba hii barabara iishe juu watu wanaumia wengi sana hapa Gitaru. Tena sana zaidi ya watu 10. Alafu wacha kusema ati mnane watu wa boda. Hapana. Sasa nani anajua hiyo, nani amechoma hiyo gari?
Kama hii gari imechomwa na maybe ni mtu ametoka na huko amekuja na petroli, inaonekana ni mtu wa nduthi juu ni mtu wa nduthi amegongwa. Unaona? Lakini kila kitu ikiambiwa wanasema ni mtu wa nduthi juu ni mtu wa nduthi amegongwa, wanasema ni mtu wa boda. Na sijaona mtu wa boda mwenye amekuja kuchoma gari hapa. Ni watu wamejitokelezea wakakuja kuchoma gari.
Watu kuchukua sheria mkononi haifai kwa sababu wenye gari labda hawananga makosa, lakini dereva anakuwa na yeye ako na makosa, na wakati watu wamechukua sheria mkononi na kuchoma gari, wanapeleka mwenye gari hasara ambao hakuwa wamejitayarisha. Kwa hivyo ni vizuri kusema watu wasirudi kuchukua sheria mikononi, wanangoja na ili uchunguzi inafanyika na ili mwenye ako na hiyo hatia anaweza kupelekwa mbele.